Ngata naona. Jamani, kwanza kabisa naomba ni washukuru wote ambao mmekuja katika eneo hili. Sijui niseme tumewahi sana. Maana yake tulisema tunaanza saa 1, saa 1:30. Nafikiri saa zetu zilikuwa zimeleta mushkil kidogo. Lakini sio mbaya sana. Cha msingi tumefika katika eneo hili, si ndio jamani? Hicho ndo kikubwa. Kwa mimi naomba niwashukuru sana kwa kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kujumuika na mwenzetu. Labda niseme kwa faida ya wazamiaji, wengine ambao sio wazamiaji wanajua kwa nini tuko hapa. Kwa faida ya wale wazamiaji, inawezekana mtu amefika tu hapa, alikuwa anakuja sebleni, akakuta kuna chochote akaamua moja na mimi. Kwa hiyo jamani, siku ya leo ni kwa ajili ya kama ulivyo utaratibu wetu, maana tunajua utaratibu wetu sisi ni kuagana tu, kukaribishana. Wewe unakuja kivyako vyako, utaingilia mguu wa kushoto utajua wewe, utaingia mguu gani Kwa hiyo jamani, siku ya leo ni kwa ajili ya hiyo, tunajumuika na mwenzetu, tunaongea mawili matatu, tunampa na saa mbili tatu kwamba asiende kutuaibisha kule Dodoma. Ina maana watu wakimuona, wanapomuona na zile tabia zake, wanajua watu wa Kishapu ndio wako hivi. Kwa hiyo ina maana aende, ndio maana nimesema aende na mazuri yetu. Kwa mazuri yetu sisi ndio aondoke nayo, mabaya yetu atuachie hapa hapa na sisi tunayaacha. Kama tunaendelea nayo haya, lakini aondoke na mazuri ya Kishapu. Akienda kule akatengeneze image nzuri ya Kishapu. Watu wakimuona yuko vizuri, ana maadili mazuri, anafanya kazi vizuri, anafanya kazi kwa kujituma. Ina maana hata kule watasema huyu katoka Kishapu. Utashangaa wanaangalia angalia mtu mwingine tena. Kule Kishapu watakuwa wanawatengeneza watu vizuri, tuwachukue. Wenyewe tumeona wangapi wametoka hapa Kishapu na kwenda sehemu zenye sehemu nzuri za kijani. Zinaitwa za kijani hizo sehemu. Si wameenda wengi. Kwa hiyo hata Batuli akienda kule kutuwakilisha vizuri. Kwa hiyo kuna wengine pia tutachukuliwa kwenda sehemu za kijani, si ndio? Kwa hiyo jamani, mimi naomba niwashukuru kwa kuja kujumuika na sisi. Tunasikitika, lakini hatuwezi kusikitika sana kwa sababu tukisikitika sana tunapunguza yale mapenzi ya Mungu. Kwamba Mungu amependa aende aka ukienda sehemu nyingine ni kama promotion, si ndio? Kwamba utakaa sehemu moja wewe siku zote, mawazo yanakuwa yale yale. Kila ukitoka hapa unajua kabisa nikiamka asubuhi naenda hapa narudi hapa. Nikitoka hapa naenda hapa, na maana mawazo yale yale. Lakini akienda sehemu nyingine anaenda kubadilisha mawazo. Anakutana na watu wapya pia. Kwa hiyo naomba nimpongeze kwanza kwa kubadilisha hayo mazingira, lakini pia hata akili nayo inapanuka. Kule kuna watu wengi kuliko huku, kule jijini. Maana ameenda sehemu ambayo lazima akili nayo ichangamke. Kwa hiyo nisiongee mengi sana. Hapa kwenye ratiba inasema